Tunakutana leo na Nabii Amosi anayetokea wakati Israeli imejisahau, na kujisahau kwao wamesahau kwamba hali walizokuwa nazo, hali walio nayo, nafasi walio nayo, werevu au akili walio nayo, asili yake ni Mungu. Mungu aliwapendelea, akawafanya kuwa taifa teule, akawatoa mahali ambapo kulikuwa na shida na changamoto nyingi. Walianza kujijenga katika muono wa kitaifa taifa, mahali ambapo hata hapakuwa kwao, ugenini, na wakatolewa kwa namna ya ajabu, wakatendewa mengi, wakapata utajiri mkubwa. Kipindi cha Mfalme Suleiman, Israeli ilikuwa na utajiri, mfalme mwenye akili au hekima, lakini pia nchi ambayo imetulia. Kwa bahati mbaya, ule utajiri wao, mali zao, nafasi walizokuwa nazo, wakijilinganisha na mataifa mengine, zikawafanya wamsahau Mungu aliyewatoa mbali. Amosi anatambulika kama nabii wa kusimamia haki, kukumbushia haki, kuililia haki. Lakini anapoililia hii haki na kuisimamia, anaisimamia kwa ole, ole nyingi, maangalizo mengi, maonyo kwamba msipobadilika, msipokubali mabadiliko, msipofanya toba, msipojirudi, hakika mtaangamia. Mali hizi, nafasi hizi mtaziacha au zitachukuliwa hata na mataifa mengine. Werevu mnaodhani mnao unaweza ukapotea na mkabaki bila kitu. Nabii Amosi anachukuliwa katika mfano katika Injili na picha na mtazamo wa Kristo mwenyewe anayefundisha heri, lakini pamoja na ole. Kama manabii sehemu nyingi wamesema kuna heri pale ambapo mwanadamu atatambua nafasi yake, mipaka yake, lakini pia kutambua kwamba hakuna ufanisi wowote mwema ambao hauna mkono wa Mungu. Na hekima, werevu ni kuitambua ile nafasi ya Mungu na kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Nasi tunazo nafasi mbalimbali, lakini pia tupo katika kutafuta, na kutafuta kwetu tunataka tuwepo na mali, tuwepo na utajiri fulani, hali fulani ambayo itatupa amani, utulivu. Lakini utulivu huu tunaambiwa utapatikana na uwe wa kweli na amani ya Kwenye uwepo wa yule aliyetujalia. Tunasahau kwamba aliyetujalia mema ana haki ya kukumbukwa, ana haki ya kushukuriwa, ana haki ya kutambuliwa na kupewa nafasi. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali, hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Ujumbe wa Kristo ni ujumbe wa Amosi na unalenga katika kutazama kipengele cha haki. Amosi anasema, anahitimisha katika somo letu, anasema Mungu anasema, hakika sitasahau kamwe matendo yao, sitasahau kamwe matendo yao. Leo tusikie sauti hii ya nabii ikinena nasi na ikiniambia sitasahau kamwe matendo yao. Anayesema hivyo ni Mungu mwenye haki, anayependa haki, anayetenda haki. Sasa matendo yangu mimi ambayo hayatasahauliwa na Mungu ni mema, bila shaka yakiwa mema hata yasahau, na kuonesha kwamba hasahau ni zile baraka zinazomiminika, heri zinazomiminika, amani tunayoipata, utulivu wa kweli tunaoupata, kwa sababu matendo yetu yanalipwa kwa haki. Na kama chema stawi, ana haki zaidi ya kupata nafasi yako, ana haki zaidi ya kupata shukrani yako, ana haki zaidi ya kupata matendo mema yanayoonyesha kwamba unatambua kwamba asili ya nafasi yako, asili ya uhai wako, asili ya utajiri wako ni yeye aliyeutengeneza. Na zawadi ya kwanza ambayo tunapewa sisi ni muda, wakati. Na wakati huo huo au muda huo huo ndio tunaoalikwa kumrudishia Mungu, kummegea Mungu. Muda unaommegea Mungu unatosha au hata ummegei kabisa? Zawadi ya muda. Lakini mimi mwenyewe ninaalikwa kuwa zawadi kwa Mungu wangu, kwa kile ambacho Paulo anasema hivi: mimi ambaye nimeumbwa na Mungu nikapewa zawadi ya mtu, mimi mwenyewe ni zawadi. Ninaalikwa kujinyanyua au kuinua moyo wangu kwa Mungu ili nipate baraka. Anasema kwa njia ya dua, kwa njia ya sala, kwa njia ya maombezi. Dua nia njema, nia yangu ikiwa njema, kinachofuata kitaenda vizuri. Na Paulo anapotaja sala, ndio kule kumnyanyulia Mungu matendo ya sifa, matendo ya shukurani, matendo ya toba, matendo ya msamaha, matendo ya sadaka.
Uaminifu. Na Kristo anasema kama hatuwezi kuaminiwa kwa madogo, je, tunaweza tukaaminiwa kwa makubwa? Kama hatuwezi tukaaminiwa kwa yale ambayo sio ya kwetu, muda sio wa kwetu, hata maisha haya sio ya kwetu, hatuwezi tukaaminiwa kwa maisha yetu, hatuwezi tukaaminiwa kwa mahusiano yetu. Je, tunaweza tukapewa makubwa zaidi? Yesu anasema hapana. Lakini hadai makubwa, anatualika tuanze na yale madogo. Leo hii tumeitenga Dominika hii iwe maalum kwa ajili ya shukrani kwa Mungu, kwa ajili ya mavuno, mavuno ya muda. Kile ninachomletea Mungu ni kile ambacho nimekifanyia kazi, ni kile ambacho nimekitolea jasho, na Mungu akanibariki kwa jasho lile nililolitoa, sio kwa ajili ya kile ambacho nilikipata rahisi rahisi. Baraka zinakuja kwa kuwajibika, neema zinakuja kwa kufanyia kazi. Tunautafuta wokovu wetu kwa jasho, kwa msalaba, kwa mahangaiko. Ndiyo utukufu na neema zinapatikana. Ndio maana Kristo anasema kwamba tuchukue misalaba yetu tumfuate ili tukapokee utukufu. Kumbe tabia, mazoea ya kutaka kupewa bure bure ndiyo yanayotupelekea kwenye uzembe, ndiyo yanayotupelekea kwenye wizi, ndiyo yanayotupelekea kwenye kuwanyanyasa wanyonge, ndiyo yanayotupelekea pale tunaposema nikipata fursa ya kupata kwa njia rahisi. Kumbe fursa tunazozizungumza ni ule urahisi wa kupata kitu bila jasho. Hayo ya kupata vitu bila jasho ndiyo yanayotupeleka kwenye habari ya tozo, na kila mmoja analia na tozo, maisha magumu, kwa sababu kuna historia isiyo njema huku nyuma, kwa sababu kuna watu wamependa vya rahisi rahisi, wamependa daima kupewa zawadi, lakini wao wasiwe zawadi kwa wengine, na zaidi hata wasiwe zawadi kwa Mungu. Tuanze leo, kama tunataka zawadi ya baraka kwa Mungu, sisi wenyewe tuwe zawadi kwa Mungu, tuwe zawadi kwa wengine. Tusitamani zaidi kupewa, kupokea bila sisi wenyewe kuhusika. Ndio maana tunaambiwa ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Je, mimi ninaishi maisha ya sala ambayo ni madai ya majitoleo, ni madai ya sadaka, ni madai ya sifa kwa Mungu, ni madai ya toba na msamaha katika yale yote ninayoyafanya katika kumwendea kwangu Mungu?
Ya nia